Wacheze kwenye timu yao. Manake utambulisho kila kitu kimekamilika, si ndio?
Yeah.
Nachoamini mimi kwamba tunapokuja kumtambulisha mtu kila kitu kimekamilika.
Yes.
Inakuwaje leo tunatambulisha alafu mwisho wa siku anakuja kucheza upande mwingine?
Hayo ni makosa ambayo yanafanyika aidha kwa kupenda au kwa kutopenda. Kwa sababu walianza Simba kumtambulisha mapema kabisa wakati akisaini mkataba. Wydad walikuja walisema kwamba wameshtushwa na taarifa ya Simba kumtambulisha mchezaji ambaye wao ndiye ambaye wanaumiliki huyo mchezaji. Kwa hiyo hapo kwanza ilianza kuwa precaution kwamba mmeshakubaliana na watu hawa, alafu tena mnamtambulisha wale watu wanakataa. Pale viongozi wa Simba walipaswa kuwa makini na kujua kwamba hiki tunachofanya huenda kitatuletea matatizo huko mbeleni. Lakini kitu cha pili ambacho kimekuja tena kutokea, unamtambulisha mchezaji yule yule mara ya pili wakati hamjamalizana. Kuna muda nawaza ile video ambayo imetumika safari hii kumtambulisha
Kwenye Simba Day.
Simba Day ni video ambayo imerekodiwa kwa ajili ya tukio la Simba Day au ilirekodiwa kabla ya?
Ndio.
Nadhani ni video ambayo ilirekodiwa kwa ajili ya kuwadhibitishia mashabiki wa Simba kwamba Selemani Mwalimu ni wa kwao.
Kwa nini nimeuliza hivyo technical?
Ndio.
Yeah.
Kwa nini ametambulishwa na jezi ya mazoezi? Simba Day mpaka jezi za Simba zilipotoka, kuanzia jezi za Simba zilipotoka mpaka kuja Simba Day kulikuwa na siku ngapi? Kulikuwa na siku nyingi.
Kama wiki moja hivi.
Kulikuwa na siku nyingi.
Yanga ndio wamechelewa kutambulisha jezi, lakini Simba aliwahi. Kama mchezaji wako kweli imeshindwa kumfikia jezi ya msimu husika,
Pengine aliamua, yani hatuwezi tukajaji kwa upande wa jezi.
Kwani ile jezi ni jezi aina gani?
jezi ya mazoezi
Ni jezi ya mazoezi.
Ah, ya mazoezi eh?
Kwa hiyo maana yake hatuwezi kujaji, pengine mchezaji ameondoka nayo kwenye begi.
Okay.
Yani swali langu ni kwamba
Wewe hujamuelewa Pidek. Pidek anachouliza, wani atambulisho na jezi official ya?
yani nauliza kwamba mchezaji official wa timu, unajua kwa mfano umemwona mtu kama Shalulile. Shalulile alitambulishwa na jezi ya Mamelodi Sundowns.
Ndio. Kwa sababu jezi mpya ilikuwa haijatoka.
Unaelewa jezi mpya haijatoka na Shalulile hajawahi kufika Tanzania. Kwamba walisainiana tu online na mambo mengine yakamalizika. Lakini Selemani Mwalimu ni Mtanzania, amefanya mazoezi na Simba na ameshajua siku ya kwanza alitambulishwa kwenye njia ya utata. Kwa nini tusimtambulishe kwenye njia sahihi zaidi? Yaani moja ya vitu ambavyo vinaleta utata kuanzia kwenye hiyo jezi. Lakini watu sawa hawakutilia maanani. Unajua linapotokea tatizo watu ndo wanaanza kuangalia sababu ndogo ndogo. Lakini isingekuwa tatizo hizo sababu ndogo ndogo hazionekani. Kwa mfano, Shalulile asingekuja Tanzania, jibu lingekuwa tu hata kutambulishwa alitambulishwa na jezi ya timu gani?
Ndio. Ya Mamelodi.
Kwa bado kuna uhalisia ambao ungetokea kwamba huyu hakumalizana na hawa watu.
Yeah.
Baada ya ule utambulisho ambao Wydad waliukataa na kuonesha kwamba walikataa kweli, Selemani Mwalimu akaenda Wydad na akafanya mazoezi na Wydad siku hizi ambazo alikuwa kule. Picha nyingine ambazo zinaonyesha kwamba huyu alimalizana na hawa zilikuwa wapi? Hazikutokea hizo picha. Lakini hiyo sehemu ya kwanza ambayo kulikuwa na hivyo viashiria ashiria hivyo ambavyo havijatimia. Lakini kitu cha msingi cha kuangalia, kuna namna viongozi wa Simba hawatendi haki kwa mashabiki wao, kwa sababu huwezi ukamtambulisha mchezaji ambaye hujamalizana naye. Na hii sio mara ya kwanza.
Hajamaliza, maana yake hawakuwapa pesa Wydad, si ndio?
Dili halijakamilika ndio hujamalizana naye.
Okay.
Yaani unajua
Kifupi kuna watu wanatumia maneno, kuna watu wanatumia pesa.
Sitaki kusema hivyo. Dili halijakamilika. Mchezaji ana, unajua kwenye taratibu za usajili unaanza kwenda kutoa ofa kwa club.
Ndio.
Club inaruhusu kwanza mzungumze wachezaji na timu. Mkishamalizana ndipo mnarudi kwa timu. Kwa hiyo Selemani Mwalimu aliulizwa, Simba amekuja, yes, unaweza ukazungumza nao, ndio, kwa sababu alikuwa na mazungumzo nao, connection hiyo, kwa sababu alikuwa kwenye timu. Lakini nakuja kama dili haijakamilika, Yanga anabisha hodi, lazima wa kwanza kuulizwa ni Selemani Mwalimu. Yanga anakuja, zungumza nao kama wanataka kuzungumza nao, lakini kama hawataki, yeye mchezaji anasema tu bwana, mimi sitaki kwenda timu yote, au sina nilisha kufunga deal, kwa sababu Wydad hawezi akamlazimisha mchezaji kwenda kumuuza sehemu. Ni wao wenyewe timu ambao wanaamua. Kwa hiyo kama Selemani Mwalimu alipokuja akaona labda Simba bado wanahangaika, yes, waruhusuni. Walivyowaruhusu, walipomalizana, Wydad ndo anatoa go ahead. Jamaa Selemani Mwalimu ndo anatoa go ahead. Wydad, mimi nimeshamalizana na Yanga. Yeyote atakayetoa hela mpitisheni.
Kwa hiyo utakuta Yanga wamezunguka hivyo, na kwenye usajili huwa inatokea mara nyingi. Watu wengi huwa wanapotaja Simba huwa wanamtaja sana marehemu Hans Poppe.
Yeah. Kwenye usajili
Lakini Hans Poppe pia alishawahi kuingizwa mkenge dili la Mbuyu Twite. Alienda mpaka Rwanda akamalizana kila kitu, lakini Yanga pia akarudi nyuma, wakina Bin Kello wakaenda wakamchukua, na alipokuja Tanzania wakamtambulisha jezi namba 4 imeandikwa Hans Poppe. Kwa hiyo hivi sio vitu vipya, vitu ambavyo vipo tangu zamani. Na hata timu Ulaya inatokea. Kwa mfano mtu kama Lucas yule mchezaji wa Brazil anatoka PSG, watu wanaenda kucheza Manchester United. Tottenham Hotspur wakaingilia dili airport wakamteka. The same pia kwa Oscar yule wa Chelsea.
Yeah.
Chelsea waliingilia dili mwishoni. The same pia kama Morgan Rogers amemalizana na Arsenal, lakini Chelsea wakamsajili. Mudryk alishamalizana na Arsenal, Chelsea wakaenda wakamsajili. Na inatokea mara nyingi kwenye hivyo. Kwa hiyo ni swala ambalo kuangalia kwa viongozi wa Simba kwa imekuwa ni ishara mbaya, kwa sababu kumbuka kesho ni ngao ya jamii. Kama kesho ni ngao ya jamii, haileti utulivu kwa mashabiki. Mashabiki wengi kama wamechanganyikiwa. Na mimi nilikuwa namuona Selemani Mwalimu ni muhimu kwenye kikosi cha Yanga, kwenye kikosi cha Simba. Mara nyingi huwa nikisema kwa sababu moja ambayo naiangalia. Kwa kiwango ambacho alionyesha msimu uliopita alifunga mabao 9 kwenye ligi kuu.
Yeah.
Na top scorer wa Simba aligongana na Chama.
Top scorer wa Simba.
Lakini ukiondoa hiyo, yeye ni mchezaji wa kizawa.
Ndio.
Sasa hivi Simba akitaka kumsajili mshambuliaji mwingine tofauti na Mwalimu, mchezaji gani wa ndani watampata ambaye ataendana quality sawa na Mwalimu? Kwa sababu mimi naamini wazawa ambao wapo Tanzania wanaocheza, wa kwanza Mzize, wa pili Mwalimu, kwa washambuliaji wa kizawa ambao wapo ligi ya Tanzania hii. Yes, ndio utakuja labda hapo Peter Kasunda, lakini naye ameachwa mbali.
Mwanengo.
Usinitajie wachezaji ambao mimi sijawataja.
Yeah.
Hata Mwangosi yupo kwenye kikosi cha Simba.
Tumemsahau ule Mgunda ule.
Ismail Mgunda hawafiki hawa.
Yani si kwamba kufika kwa Mwalimu na Mzize. Lakini kuna namna ambavyo
Alitajwa tajwa kujiunga na Simba. Kwa hiyo mimi changamoto ambayo naiona ipo kubwa kwenye uongozi wa Simba. Na juzi tuliwahi kuzungumza hapo kwamba ule ubishi wa magoli pamoja na Mangungu umeisha.
Yes.
Yaani haya ni matokeo ya migogoro midogo midogo ambayo ipo ndani ya timu. Of course, kwa mfano mimi moja ya vitu ambavyo huwa naonaga nazungumza sio sahihi. Kwa mfano Mo kwenye Simba Day nyingi azungumzi kwenye uhalisia. Kwa mfano ukisema kauli ambayo ina trend, hela zipo benki, sio? Si kila timu ina hela benki. Kwani kuna timu ambayo haina hela benki? Hata Kopo inaweza ikawa na hela benki. Sisi watu wanachotaka kuona umefanyia nini hizo pesa. Kwa hapa Simba alipofika ni pabaya, lakini sio pabaya sana. Ili kumaliza utata, mimi kama ningekuwa na shauri, wavunje hiyo benki ambayo ipo benki, wavunje hiyo account, wamsajili Faisal. Ndiye mchezaji wa kizawa pekee ambaye anaweza akafanya mambo yote yaonekane tofauti.
Na mchakato si unaendelea?
Nimesema wamsajili Faisal.
Yes.
Ukikamilika, mchakato unaendelea kwa wapi? Mchakato hauendelei mitandaoni.
We na hujaona? Ezekiel, hujaona mchakato wa X Factor?
Lakini inaweza
X Factor kwani huu ni msimu wa kwanza? Deo, mimi kwanza nimjibu kitu kimoja Deo. Usajili haufanyiki mitandaoni kwa kuposti jezi namba 6, kwa kufanya nini?
Yeah.
Jezi namba 6 zipo tu.
Watu wachangie.
Mchakato unapaswa kuwa mazungumzo kati ya Simba na Azam. Huo ndo mchakato. Sio mchakato wa kuposti. Kwani hata Yanga jezi namba 6? Kwa sasa hivi mpaka sasa hivi ina mtu. Sasa ina mtu.
Haina mtu ndio.
Hata Ngoma aliyotambulishwa kapewa jezi namba 8.
Namba 8.
Kwa hiyo usajili sio kuzungumza. Usajili unaenda timu na timu zimefikia makubaliano, na sio tu kuzungumza. Arsenal waishazungumza na Aston Villa, lakini usajili haujakamilika.
Ndio.
Chelsea kasajili Morgan Rogers. Kwa hiyo mnaweza mkazungumza, kwani Simba hajazungumza na Wydad? Mchakato unapaswa kuonekana kwenye uhalisia kwamba ofa imekuja, Simba ametuma ofa Azam milioni ngapi, inaenda umesajilika. Lakini hivi hivi tu tutaanza kuzungumza kila msimu Faisal anaenda Simba, na hata Mo alipost jezi namba 6.
Yeah.
Lakini bado haionekani. Yanga wamesha post mara namba 6 mara 2.
Mara tatu, lakini bado haionekani. Kwa hiyo mimi kitu ambacho naona viongozi wa hizi timu wajue kwamba sasa hivi wanaongoza watu wenye akili timamu. Ule ushamba wa zamani kwamba mtu akisema tu nitamleta fulani kila mtu anashangilia. Ipo siku watu watazomewa kwenye majukwaa. Unaweza ukakuta Simba Day mtu ukaamini kwamba unaenda kutengeneza jina, watu wakakuzomea kwa kujaji historia yako. Nakumbusha tu tamasha moja hapa la muziki lilitokea, moja kati ya wasanii pendwa kabisa alipozungumza kitu ambacho watu hawakitaki kukisikia wakamzomea.
Ndio.
Lakini tamasha linalofuata msanii yule yule akaenda kuimba vizuri Mwanza hapo. Na mimi ukiniambia wasanii walioimba vizuri akawa namba 1 na kila mtu alifurahia. Kwa hiyo sio kila siku watu watapenda kusikia kila wasichopenda kusikia, watakubali. Kuna siku watareact. Wakireact kwa mdhamini itakuwaje?